Asante Bwana Yesu. Hebu inua tu mikono yako juu. Lift your hands up. Inua tu mikono yako unapomwabudu Bwana. Tunakuinua peke yako Mfalme, tunaliadhimisha jina lako Bwana. Mwabudu Bwana katika roho na kweli. Usiimbe ili mradi unaimba, isipokuwa inua sauti yako kwa kumaanisha.
Jehova, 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 wapendeza, washangaza, wewe wapendeza. Inua tu sauti yako wewe, Jehova, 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 wapendeza, washangaza. Inua tu sauti yako Bwana, wewe wapendeza, wewe wapendeza, washangaza, wewe wapendeza, washangaza, wewe wapendeza, washangaza, wewe ni Mungu mkuu. Wapendeza, washangaza, wewe ni Mungu mkuu. Wapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu. Wapendeza, washangaza, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, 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 wewe wapendeza, washangaza, wewe wapendeza, washangaza, wewe wapendeza, wewe wapendeza, washangaza, wewe Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu Bwana, washangaza, wapendeza, washangaza, wewe wapendeza, washangaza, wewe ni Mungu mkuu, Mungu mkuu. Asante Bwana, asante Bwana, wapendeza, washangaza Mesia, wewe washangaza tena, wapendeza, washangaza, wapendeza, wewe Yahweh. Asante Bwana, asante Mfalme, wewe ni Mungu mkuu, wewe, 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 Yahweh. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu peke yako. Inua tu sauti yako mwambie Bwana asante. We thank you Lord. Asante Bwana. Asante. Asante Bwana. Wewe ni mwaminifu tu. Wewe ni mkuu wewe. Inua tu sauti yako mwambie Bwana asante. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza peke yako Bwana. Wewe peke yako ni mwaminifu Jehova, tunakuinua peke yako Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa uwepo wako, maana peke yako ni mwaminifu. Asante Jehova, wewe ni mkuu, tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza Bwana, peke yako ni mwema.
Asante Bwana Yesu, ninakutukuza. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Nasema tena haleluya. Haleluya. Nataka kila mtu aliyeko hapa ainue sauti yake. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Yes, ni wakati mwingine tunasonga mbele. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Yeye ni mkuu. Alikuwa pamoja nasi anzia siku ya jana na leo tena yuko pamoja nasi. Amen. Leo tena yuko pamoja nasi. Tunazidi kusonga mbele. Tuliona jana kwa habari ya mema ya nchi. Kwa mtu ambaye alikuwepo jana alijifunza, lakini pia tuliomba kwa pamoja. Mema ya nchi. Mema ya nchi ni kitu gani? Tulijifunza jana na tukaomba vile vile. Haleluya. Tuliona kwa habari ya usawa siku ya kwanza, na siku ya pili tukaona kwa habari ya afya njema, na kunako siku ya tatu tukaona kwa habari ya nuru. Siku ya nne jana tukaona kwa habari ya mema ya nchi, na leo kuna kipengele kingine ambacho tunasonga nacho mbele. Haleluya. Haleluya. Semina yetu tunasema saa ya kumiliki. Saa ya kumiliki. Ni saa ya kumiliki. Kumiliki vitu gani? Tumemiliki cha kwanza, cha pili, cha tatu na leo tuko cha tano. Leo tuko siku ya tano. Kujifunza zaidi ni kupata maarifa pia. Lakini tunaomba kwa kudhihirisha kwamba sisi ni watu wenye nguvu na washindi. Sio dhaifu. Haleluya. Sio dhaifu. Sisi ni washindi wakati wote. Kipengele cha leo kinasema saa ya kuzimiliki baraka na uzao mwingi. Saa ya kuzimiliki baraka na uzao mwingi. Saa ya kuzimiliki baraka na uzao mwingi. Kwa kuwa tuko katika kumiliki, basi ni saa ya kuzimiliki baraka na uzao mwingi. Nitafafanua nini maana ya baraka za Mungu au neno baraka. Saa ya kuzimiliki baraka na uzao mwingi. Haleluya. Haleluya. Tunaposema baraka ni kitu gani? Nitakufundisha. Tunaposema baraka za Mungu, neno hili nafikiri linasikika sana. Baraka za Mungu maana yake ni nini? Inawezekana kuna wengine hawajui nini maana ya baraka. Watu fikiri baraka ni yale mafanikio. Mafanikio ni mafanikio, baraka ni baraka. Lakini ni kitu gani kinachokupa wewe mafanikio? Kinachokufanya ufanikiwe ni kitu kinachoitwa baraka. Baraka za Mungu zikisimama kwako zinayaleta mafanikio. Lakini baraka kazi yake ni kusimama kukuwezesha ufanikiwe. Nitakufundisha nini maana ya baraka. Kazi ya shetani ni kuweza kuachilia laana mahala penye baraka. Tunaona kwa habari za Balaam na Balaki. Huyu ndugu mmoja anamwambia mwenzake, nilaanie Israeli. Mwingine akamwambia, wawezaje kuwalaani watu waliobarikiwa? Laana huwa haikai kwa mtu aliyebarikiwa. Lakini laana inaposimama kwa mtu, maana yake ni kwamba mtu huyo hawezi kuwa na uzao mwingi. Ili Ibrahimu awe na uzao mwingi, jambo la kwanza ilibidi abarikiwe kwanza, kwa sababu baraka zitaleta uzao mwingi na wafalme watatoka kwake. Jambo la kwanza aliloifanya Mungu, anamwambia katika kubariki nitakubariki, alafu baada ya kukubariki nitakufanya kuwa na uzao mwingi kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa pwani. Lakini kwanza ni baraka ya Mungu, ndipo uzao mwingi. Tunashindwa kupata uzao mwingi aidha kwenye biashara, kwenye kazi, katika masomo ya mtu, kule kuzaa kwa masomo, kuzaa kwa biashara, kuzaa kwa mafanikio ya mtu, kwa sababu baraka ya Mungu haipo juu yetu. Tunatembea tukiwa na laana zilizokaa juu yetu. Tumefunikwa na mavazi ya laana. Mavazi haya Yanakinzana na baraka ya Mungu. Tumekaa na huzuni ambazo maandiko yanasema baraka ya Mungu haichangamani na huzuni. Huzuni inaweza ikafukuza baraka na usiuone uzao mwingi kwenye kazi yako. Usione kule kwingi kuongezeka kwa kazi, kwa biashara, kwa fedha, kwa uchumi. Haleluya. Sasa ili uweze kufanikiwa, jambo la kwanza ni baraka ya Mungu iwe juu yako. Kwa sababu baraka ya Mungu ikiwa juu yako itakufanya ufanikiwe. Baraka ya Mungu ikisimama kwenye kazi yako, kazi yako itastawi. Kazi yako itakuwa na uzao mwingi. Baraka ya Mungu ikikaa kwenye mikono yako, unapomwambia Bwana bariki mikono yangu, maanake kila nitakaloligusa litafanikiwa, kwa sababu baraka ya Mungu iko mikononi mwangu. Lakini baraka hii haipo, na ni asili ya uungu ambayo aliachilia kwa mwanadamu. Ile siku ya kwanza amemuumba mwanadamu, alimbariki. Maandiko yanasema akawabarikia, naye akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Lakini jambo la kwanza kabla ya zaeni, akawabarikia, alafu akawaambia zaeni, kwa sababu baraka italeta uzao, baraka italeta mafanikio. Anatanguliza baraka kisha uzao mwingi. Naongea na mtu. Kwa hiyo baraka ya Mungu inapokosekana kwako, utasukuma vitu kwa akili zako, lakini hautaona mafanikio. Utatamani mambo yafanikiwe, hayafanikiwi kwa sababu baraka ya Mungu haiko juu yako. Shetani alichofanya, ameachilia laana inatembea na wewe, na laana kazi yake ni kukausha ulicho nacho. Laana kazi yake ni kunyamazisha ulicho nacho, au unachokifanya kinanyamaza kimya. Lakini baraka ya Mungu inapokuwa juu yako, inasababisha kile kitu dhaifu ambacho kilikuwa ni kichache kinaongezeka. Biashara ilikuwa ni ndogo, inakuwa. Fedha ilikuwa haionekani, inaonekana. Maana uzao mwingi unafuatia baada ya baraka kuwa juu ya mtu. Ndio maana Mungu akasema, nitabariki chombo kiwe na uwezo wa kujawa. Nitabariki kapu. Anasema nitabariki maongeo ya wadogo wa kondoo zako. Nitabariki mashamba. Maanake baraka inakaa katika kitu ili kukistawisha kitu kilete mafanikio kwako. Sema amen. Sasa hii baraka ni nini? Baraka ya Mungu inaposimama kwenye shamba, inalifanya shamba lilete mazao mengi, liwe na uzao mwingi wa yale mazao uliyoweka pale. Baraka ya Mungu inaposimama kwa watoto, kunatokea uzao mwingi wa wao kufanikiwa, wa wao kuwa na afya njema. Ndipo nasema mbele yako nimeweka laana na baraka, chagua baraka ili ukaishi. Laana ni mikosi, laana ni kukataliwa, laana ni ukame, laana ni umasikini, laana ni magonjwa. Tunaposimama katika duara la laana, hatuwezi tukafanikiwa. Lazima tuhame kwenye laana, kisha baraka ya Mungu ambaye kipindi amekuumba wewe akakuweka tumboni kwa mama yako, kuna baraka ambazo aliziachilia katika tumbo la mama yako, na akasema hichi kitakachozaliwa kimebarikiwa. Lakini baada ya kuzaliwa ukakutana na mizimu ya ukoo ikafunika ile baraka yako, ukaanza kuhangaika kwa kutumia nguvu nyingi juu ya kufanikiwa. Ukakutana na matambiko ya ukoo, matambiko ya kifamilia, matambiko ya wazee, yakafunika ile baraka ya Mungu ambayo ingekuwezesha wewe kufanikiwa. Kuna vitu vya kiukoo ambavyo vinaweza kusimama na kusababisha wewe usiendelee, au kuifukuza au kuifunika baraka ya Mungu isiweze kukustawisha, kwa sababu kazi ya baraka ni kuvuta mafanikio, ni kuyavuta mema yaje kwako.
Amen.
Watu wanafikiri kufanikiwa au kupata uzao wa watoto ni kuombewa tu. Saa zingine baraka ya Mungu ikiwa juu yako, uzao unafunguka, kwa sababu kilichobarikiwa jambo Lingine linalofuata baada ya kubarikiwa ni uzao mwingi, iwe ni kwa kazi, kwa biashara, uzao wa viuno vya mtu, tumbo la mtu, manake kuna ongezeko linatokea, kwa sababu baraka ya Mungu inakwenda inakaa mahala ambapo pana utasa, mahala ambapo pana ukame, mahala ambapo pana umaskini.
Amen.
Yenyewe inapokaa inaachilia chemichemi sehemu ile, alafu kuna vitu vinachipua vinazaliwa kwako. Ongea na mtu. Haleluya. Nini maana ya baraka za Mungu? Nataka nikuonyeshe nini maana ya neno baraka za Mungu. Baraka za Mungu maana yake ni mng'ao wa uwezesho unaoachiliwa na Mungu kwa ajili ya kuyastawisha maisha ya mwanadamu. Baraka za Mungu maana yake ni mng'ao wa uwezesho unaoachiliwa na Mungu kwa ajili ya kuyastawisha maisha ya mwanadamu. Narudia tena, baraka za Mungu maana yake ni mng'ao wa uwezesho unaoachiliwa na Mungu kwa ajili ya kuyastawisha maisha ya mwanadamu. Kumbe tunafahamu sasa, baraka za Mungu ni kitu kinachoshuka kwa mwanadamu, ni nguvu fulani yenye uwezo wa kustawisha, kuleta mafanikio, ongezeko. Kwa hiyo baraka ya Mungu inapokosekana kwako, maanake ni kwamba ongezeko kwako halipo, ustawi haupo, afya njema haipo. Haleluya! Inawezekana hujaelewa, natoa maana nyingine. Baraka za Mungu maana yake ni ustawisho au mbolea ya kuyarutubisha maisha ya mwanadamu. Baraka za Mungu ni ustawisho au mbolea ya kuyarutubisha maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo lengo la Mungu kutubariki, alitubariki ili baraka zake zifanyike mbolea kwetu. Kila ambalo tunafanya listawi, kwa sababu kuna mbolea ya kimungu inaitwa baraka. Hiyo ni mbolea ya kiungu, inasimama kwenye maisha yako. Inaposimama kwenye maisha yako, utaanza kuona kustawi kwa kila unachokifanya, kwa kila unalolipanga linafanikiwa. Lakini mbolea hii, hebu chukua mfano, kuna shamba lakini halina mbolea. Kaweke mbegu yoyote pale, kiweka choroko hakuna, maharage hakuna, dengua no, dengu hakuna. Ukiweka pale nanili kifadu no, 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 no. Ukiweka pale karanga hakuna. Ni bonde la ufa pakavu. Sasa ile mbolea ya samadi ile unayoipeleka kwenye ile migomba, mpaka migomba inanenepa kiasi kwamba hata wewe mwenyewe mhusika unaogopa kwenda huko usiku, kwa sababu imefungamana. Unaweza ukahisi kuna mzimu pale huku shamba lako imenenepa. Sasa ile mbolea ndio baraka ya Mungu. Anasema nitakubariki uingiapo, manake utakapoingia ustawi, utakapotoka ustawi, iwe ni mashambani ustawi, iwe ni mjini ustawi, iwe ni mifugo istawi, kwa sababu kazi ya baraka ni mbolea. Una kuku mmoja wewe watano, una biashara moja ziwe nyingi, una kiwanda kimoja viwe vitatu, una kampuni moja ziwe nyingi. Ndio kazi ya baraka. Inapokosekana juu yako, fanya unavyoweza, tumia digrii yako, hautaona mafanikio. Haleluya! Baraka ya Mungu ni mng'ao wa uwezesho ambao Mungu anauachilia kwa ajili ya kumfanya mwanadamu astawi. Kwa hiyo kuna mbolea ya kimungu inaitwa baraka. Inapokaa kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwa watoto, uwe na uhakika watafanikiwa, watastawi. Iwe ni kwa masomo, kwa kazi zao, iwe ni kwa jambo lolote, kiafya, watastawi, kwa sababu kazi ya baraka ya Mungu ni kuleta ongezeko au kuleta ustawisho, nguvu ya uwezesho wa kustawisha. Haleluya, haleluya. Hii baraka ya Mungu inapokaa ndani ya mtu hufanyika taa Inamng'arisha alafu inamstawisha. Sasa Mungu amemuumba mwanadamu, alipomuumba anawezaje kustawi? Anawezaje kung'aa? Awe sifa njema na utukufu kwa Bwana. Mungu akasema acha niwabariki, niwape mbolea, kwa sababu hamtastawi. Japo ndio nimewaumba, nimewapa kila kitu, lakini ninyi kama ninyi mtakuwa wagumu wa kustawi, mtakuwa wakame. Acha niwabariki ninyi pamoja na hii nchi niliyowapa, niibariki. Manake akaibariki nchi, ardhi. Alipoibariki ardhi, ardhi hii ikawa ina uwezo wa kutupa mazao. Leo hii ukiingia sokoni hapo la Nguzo 7 hapo jumlisha moja, ukiingia pale unakutana na mahindi, unakutana na ubuyu, unakutana na nini. Hayo yote ni kwa sababu ardhi ilibarikiwa, mbolea ya kimungu ilikaa kwenye udongo ikaleta huo mpunga ulionao. Haleluya. Naongea na mwanangu ananielewa. Sasa hii baraka ya Mungu inapokosekana kwenye shamba, usilime. Mwambie jirani usilime. Alafu na kwenye hilo shamba madumadu na nzige shetani amewaweka. Unafikiri kuna nini? Kolokolo wako humo, wanajifanya weka bustani ya nyanya. Nini kinatokea? Maana ni kwamba baraka ya Mungu inaposhuka pale, ndio maana kuna watu wanasema bariki kazi ya mikono, kwa maana ya kwamba achilia nguvu ya uwezesho itakayoiinua kazi hii ninayoifanya mimi istawi. Ndio tafsiri ya neno bariki kazi ya mikono yako, kwa sababu baraka ni uwezesho, ni mbolea inayofanya jambo hili dogo liwe kubwa, jambo hili chache liwe jingi, jambo hili moja yawe matano. Fungua kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Saa ya kuzimiliki baraka na uzao mwingi yatosha kutembea kwenye laana, yatosha kuwa katika namna ya kufanya kazi alafu haizai, yatosha.
Amen.
Yatosha katika namna ya kufanya biashara alafu hatuoni matunda au faida, yatosha. Sasa ni saa ya baraka, alafu baada ya hapo uzao mwingi. Haleluya, uzao mwingi. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Maandiko yanaendelea kusema, mstari huo wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizi zitakujia utakapokuwa ndani ya sheria za Mungu, zitakujia. Maanake uwezo wa kukustawisha, ile mbolea ya kimungu iliyopewa jina baraka itakujia. Itakapokujia, kwa kuwa umetii maagizo yangu, Mungu anasema hii mbolea itashuka juu yako, alafu itakaposhuka utabarikiwa mahala popote, mashambani, mjini, mahala popote. Endelea kusoma. Haleluya. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 3, utabarikiwa mjini, kuna koma hapo. Utabarikiwa mashambani. Unaona sasa? Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Uzao wa nini? Wa nchi yako na uzao wa tumbo. Kumbe hii baraka inaweza ikasimama kwenye uzao wa tumbo, uzao wa nchi. Inakaa mahala popote kwa sababu ni mbolea. Ina uwezo wa kukaa ndani yako, kukaa kwenye ardhi, kukaa kwenye biashara hiyo ulionao, kukaa kazini kwako, kwenye ofisi yako. Inakaa mahala popote, alafu inaleta ustawi, inaleta ongezeko. Sio kama ongea na mtu anaelewa. Haleluya. Tuendelea kusoma mstari wa 4, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo. Unaona sasa, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Ni kitu cha ajabu sana. Haijalishi una mifugo gani, lakini Mungu anasema Baraka hii itashuka mpaka kwa mifugo, kwa sababu baraka za Mungu ni mbolea. Kazi yake ni kurutubisha, kazi yake ni kustawisha. Unachokifanya kwa kuwa ni kidogo, baraka ya Mungu ikikaa ni mbolea.
Amen.
Kwa kuwa umelima mahindi au mpunga, ukaweka mbolea, ukaweka punje moja ya mbegu, kwa kuwa kuna mbolea inaitwa baraka, utavuna zaidi ya moja.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Unaona sasa, haijalishi una kitu kidogo, Mungu anasema baraka yangu ikikaa juu ya hicho kidogo ambacho wewe kwako ni kidogo, haijalishi umeweka bamia unauza, lakini baraka ya Mungu ikikaa, kuna kiwanda mbele yako. Baraka ya Mungu ikikaa, unauza magari mbele yako. Baraka ya Mungu ikikaa kwenye hizi nyanya, kuna kitu kinazaliwa kinaitwa uzao mwingi baada ya hapo. Na ndio maana watu hufikiri kufanya kitu kikubwa ndio kuwahi kufanikiwa. Baraka ya Mungu ikikosekana, badala ya kuendelea mbele utakuwa unateremka chini kwenye hicho hicho kikubwa. Lakini baraka ya Mungu ikisimama kwenye hicho kikubwa, basi kitakuwa kikubwa zaidi. Lakini pia ikisimama kwenye hicho kidogo, kitakuwa kikubwa.
Amina.
Kwa hiyo kufanikiwa hakuji peke yake pasipo baraka za Mungu pia kuingilia kati. Maana ni moja ya source, ya chanzo cha kustawisha mafanikio yako, cha kufanya kile ambacho unakifanya kifanikiwe.
Amen.
Hiyo ndio baraka ya Mungu. Kwa hiyo unaposema baraka za Mungu ziko na mimi, maana yake unaona hatua, unaona kufanikiwa, unaona uzao mwingi, unachofanya kinaleta matokeo, unachofanya kinaleta faida kubwa. Hiyo ndio baraka ya Mungu. Kwa hiyo sio vile ambavyo ulikuwa ukijua wewe. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie vipi? Mwangalie, mwambie vipi? Mwangalie tena jirani yako, mwambie vipi? Ulijua baraka ni nini? Ulijua baraka ni mtumishi? Haleluya. Ulijua baraka ni nabii, sio? Basi niko hapa. Lakini hiyo sio maana yake. Tunazungumzia baraka za Mungu, sio baraka peke yake, baraka za Mungu. Ukisema baraka, maana yake ni nabii. Haleluya. Taendelea kusoma uone jinsi baraka ya Mungu inavyoleta mambo ya ajabu. Kumbe tunapata uzao mwingi baada ya baraka.
Amen.
Ndio maana Mungu anatanguliza baraka ili wewe uongezeke.
Amen.
Ukifight mwenyewe alafu baraka ya Mungu haipo, hakuna kitu unafanya. Mwambie jirani yako, hakuna kitu unafanya. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulitafuta kwa Mungu, unatakiwa kumwambia Mungu nibariki.
Amen.
Bariki kazi yangu. Haijalishi tuko wangapi ambao tuna biashara kama hii, lakini Bwana, baraka yako ikikaa hapa itawavuta wateja, itawavuta watu, kwa sababu biashara itang'aa, itaonekana ya tofauti zaidi ya za kwao, itaonekana inang'aa kuliko ya kwao, alafu vitu nilivyo navyo vitaonekana bora kuliko vya kwao, kwa sababu hii baraka itayabadilisha.
Amina.
Utakaa kwenye biashara unajikuna staili zote, lakini huoni mtu, kwa sababu baraka ya Mungu haipo. Utaenda kazini huoni kitu, kwa sababu baraka ya Mungu haipo. Sema amen. Baraka ya Mungu haipo. Mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo. Oho, utabarikiwa na utokapo. Baraka ya Mungu ya ajabu sana. Ukinyanyua mguu kutoka, iko na wewe mahala unapokwenda, maanake unatembea na mbolea ya Mungu. Utakachokifanya huko ulikokwenda kina stawi.
Amen.
Unaenda kazini, unatoka, alafu jioni unarudi, hauna kitu unacho, kwa sababu baraka ya Mungu haipo na wewe. Unaenda kwenye masomo, baraka ya Mungu haipo na wewe. Unasoma mpaka unagonga kichwa. Kichwa yenyewe na mapembe. Ka ka ka. Mbona sielewi eti? Baraka ya Mungu haipo.
Mara mtu anaangalia hivi ni kama anaona watu wamesimama mbele wengi kwenye daftari. Yaani ni mafulu wengi. Watu wewe vipi? Naona watu wamesimama watano saba. Daftari linampelekea mtu kuona watu. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Alafu nasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia saba. Aha, kumbe nikiwa na baraka, adui akija kwangu ajiandae kukimbia kwa njia saba. Kwa sababu baraka hii itaongea mbele za Mungu. Aise, anayestawi huwa hapigwi. Mungu anaachilia fimbo. Wamekuja kinyumenyume kwenye kona, wanatokea mlangoni kwa kufungua wenyewe. Tusamehe nje. Kwa sababu tayari baraka ya Mungu ikiwa kwako ni utambulisho ya kwamba aliyebarikiwa huwa haguswi. Haguswi kabisa. Shida na matatizo sio sehemu yake. Kuna wakati, sikiza nikufundishe, kuna wakati sio lazima umwambie Mungu niponye, Mungu niponye, mwambie tu Bwana nibariki. Mahala baraka yako ilipo ni uzima, ni afya. Lakini mahala laana inapokaa, oh, heka heka. Mwambie jirani yako heka heka. Taendelea kusoma mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Aha, unaona sasa? Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Mungu amekupa Tanzania na anasema katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, lolote utakalotia mkono wako, yani kutakuwa na baraka. Nikigusa hiki kinaongezeka, nikifanya huku kunaongezeka. Lakini laana ikikaa ndani yako, kila ukigeuka huku mambo yananyamaza. Ukigusa kitu ndo kabisa kidole, ukifanya hivi ukame mtupu, kwa sababu laana iko ndani yako. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaifuta laana iliyoko ndani yangu, laana ya vizazi vilivyopita inaishi ndani yangu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Nisikilize vizuri, nakupa nondo, nakupa akili. Haleluya. Unapomwambia mtumishi nibariki, ujue baraka maana yake nini. Maana natamka maneno yaliyobeba nguvu, ambayo hiyo nguvu ni mbolea inaitwa baraka, yanakuijia wewe, yanaposimama au kukaa ndani yako. Maana unapoondoka baraka iko juu yako, kwa kuwa kuhani amenena ya kwamba umebarikiwa wewe na uzao wako, umebarikiwa wewe na ndugu zako. Laana ikaondoke, kwa kuwa mahala baraka ya Mungu ilipo, maanake laana haikai. Sasa hii baraka inasimama ndani yako, inakaa kwenye mikono yako, inakaa kwenye paji la uso. Mahala popote utakapotupa macho yako, eneo hilo linabadilika, lazima listawi, lazima liongezeke. Kwa hiyo hii baraka inakuja ndani yako kwa neno la Mungu, inasimama. Unapoondoka umeondoka na mbolea. Maanake kitakachotokea au kitu kinachokuja ni nini? Ni kufanikiwa, ni uzao mwingi. Nabariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Nabariki ndoa yako kwa jina la Yesu. Nawabariki watoto wako kwa jina la Yesu. Nabariki hiyo biashara kwa jina la Yesu. Nabariki ofisi yako kwa jina la Yesu. Nabariki hayo masomo kwa jina la Yesu. Kwa kuwa tumejua baraka ni nini, kazi yangu ni kutamka baraka kwako. Na kama kuna kigagula alikaa barabarani nje ya panda akaweka laana kwa kucheza ndombolo na nyimbo za kichawi, akazunguka zunguka pale akalaani kwa maneno, leo inatangua maneno yao, alafu inasema ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Ni simple sana, wala wasikuchoshe. Maana mamlaka ya Mungu iko ndani yako. Futa laana iliyokaa njia panda, iliyokaa makaburini. Yamkini walisimama juu ya makaburi wakalaani kwako.
Walitoa kafara za namna mbalimbali, walipeleka fedha, mavazi, wakapeleka kondoo, wakapeleka njiwa, chochote chenye damu wakatoa. Mwanadamu haihusiani, damu ya Yesu yatosha. Futa laana, futa laana, alafu mwambie Bwana, najitamkia baraka kwa kuwa umeniumba kwa sura na mfano wako. Maneno yangu Bwana ni sawa na maneno yako. Nikijibariki inakuwa, najibariki kwa jina la Yesu, najibariki kwa jina la Yesu. Unapotamka kwa jina la Bwana, maana yake ni kwamba mbolea inaanza kukusanyana ndani yako. Unaposema najibariki, inaenda inakaa, nabariki kazi inakaa, nabariki biashara inakaa. Maana kuna watu wamelaani, wewe unabariki kinyume chao. Wanapolaani wewe unabariki, wanapolaani wewe unabariki. Baada ya hapo unaona kuna uzao mwingi unatokea. Ongea na mtu. Unapobariki ile baraka inasimama.
Amen.
Na kazi ya baraka ni kuleta ustawi, ni nguvu inayowezesha jambo moja kuwa zaidi ya moja, biashara ndogo kuwa kubwa, kitu kichache kuwa kingi. Ulikuwa mmoja, mko wawili, mko watatu, familia, kwa sababu baraka ya Mungu imekaa ikaleta watu kuongezeka. Baada ya muda tunasema ukoo wa fulani. Haleluya. Kwa sababu maandiko yanasema nitakubariki mashambani na uzao wa tumbo lako. Kuna saa zingine sio mtu kwamba amefungwa tumbo asizae. Baraka ya Mungu haipo kwenye uzao wa tumbo lake, ambayo ingeleta uzao, ingemleta Isaka. Lakini baada ya hapo Mungu anamwambia Ibrahimu, ondoka hapa wewe na jamaa zako na ndugu wote wa nyumba ya baba yako, uende pale katika nchi nitakayokuonyesha. Alafu anamwambia na huko ndipo ambapo nitalikuza jina lako, nawe nitakufanya kuwa baraka. Mwambie jirani yako, umekuwa baraka. Umekuwa baraka. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12. Tusome andiko la mwisho ili tuombe. Mwanzo 12. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe nani?
Baraka.
Uwe nani?
Baraka.
Uwe nani?
Baraka.
Alafu anasema hivi, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie amefanyaje? Kwa hiyo wewe ukibarikiwa haina haja ya kubishana na mtu aliyekulaani. Mwambie laani, lakini baada ya kunyamaza utakipata cha moto, kwa sababu Mungu atakulaani. Maana aliyebarikiwa halaaniwi. Tuendelee kusoma. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Watafanyaje? Unaona sasa, ili wewe Ibrahimu umpate Isaka, huwezi kumpata bila baraka. Baraka za Mungu kukaa, kwa sababu ni mbolea inakwenda kurutubisha, kuleta kitu ambacho hakipo. Kwa sababu hawa watu wanaishi wako wawili, hawana mtoto. Sasa kazi ya hii mbolea inaleta mwingine, wanakuwa watatu. Biashara moja zinakuwa zaidi, na kazi moja inakuwa zaidi, ofisi moja zinakuwa zaidi. Masomo dhaifu mabaya yanaongezeka, yanakuwa mazuri kwa mtoto. Fedha ndogo inakuwa kubwa, uchumi mdogo unakuwa mkubwa. Haleluya. Baraka za Mungu zinasimama. Nami nasema zikasimame kwako kwa jina la Yesu. Baada ya hapa ndipo Ibrahimu akampata Isaka. Hauwezi kufanikiwa kwa kitu fulani hata kama ukaomba. Ninafahamu Ibrahimu alikuwa ni mtu mzuri sana katika maombi, lakini haikumsaidia mpaka Mungu alipokuja kumtamkia baraka na kulikuza jina lake awe baraka. Ndipo baada ya hapo kuna kitu kinaitwa uzao mwingi. Kwa hiyo kazi ya baraka za Mungu au baraka ya Mungu juu yako ni kuleta uzao mwingi kwenye kazi, kwenye biashara, uzao wa tumbo la mtu, uzao wa viuno vya mtu, uzao wa elimu yake. Hiyo ndio kazi ya baraka, kwa sababu ni mbolea, ni nguvu ya uwezesho.
Baraka sio mafanikio, inakuwezesha kufanikiwa. Ndio maana nasema nitabariki mifugo, kama ni miwili iwe mingi, kwa sababu baraka ni mbolea. Kilicho kidogo kiwe kikubwa, yaliyo machache yawe mengi.
Amen.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya baraka na mafanikio.
Amen.
Mafanikio ni kitu ambacho tayari umekipata kwa kusaidiwa na baraka za Mungu.
Amen.
Unaposema Mungu amenibariki gari, maana ni kwamba baraka za Mungu zilisimama kwako zikakuwezesha fedha. Hiyo fedha imetokana na baraka ya Mungu, alafu fedha ni mafanikio, ikaleta mafanikio ambayo ni gari. Umeelewa nini maana ya baraka? Baraka za Mungu. Haleluya. Lakini laana ikikaa kwako inatafuna, inatafuna, inakausha, inafunika, inadhoofisha, inapafanya sehemu kuwa pakame, kuwa maskini, kuwa na ugumu, utasa. Hiyo ni laana. Ndio maana akawaambia mbele yenu kuna laana na baraka, lakini iweni na baraka, kwa sababu laana itawafanya msiweze kustawi. Sasa kila laana iliyosoma juu yako inapaswa kuondoka, kwa sababu damu ya Yesu ipo.
Amen.
Alafu baraka ya Mungu ikae. Haleluya. Hebu tusome haraka haraka kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza. Haraka haraka sana, muda ni mchache. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Nataka nikuonyeshe hapo. Nataka nikuonyeshe kitu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Akafanya hivi. Ndiyo, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alafu baada ya kuwaumba, kitu cha kwanza kabla ya kuwaambia sasa wewe utazaa na wewe utazaa, hawezi kuzaa bila baraka kutangulia Bwana. Nini kinachofuata? Nini kinachofuata? Haleluya. Akawafanyaje? Mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Kinachotangulia ni nini? Haya, baada ya kuwaumba anachofanya na wabariki. Kwa sababu anajua akisha wabariki swala la wao kuzaa na kuongezeka sio shida, kwa sababu mbolea ipo ndani yao.
Amen.
Baraka ipo. Kwa hiyo ili jambo liweze kufanikiwa, ikiwa ni kazi au biashara, lazima itangulie baraka.
Amen.
Unaweza ukaiombea, lakini baraka ya Mungu kama haipo utabaki hivyo hivyo. Kwa sababu kinachoifanya biashara iongezeke, kazi yako istawi, ni baraka ya Mungu. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia sasa, baada ya kuwabariki, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Unaona sasa, neno zaeni mkaongezeke, lakini kabla ya hili neno, nyuma yake kuna neno akawabarikia.
Amen.
Kwa hiyo jambo lolote anza kwa kulibariki.
Amen.
Kabla haujafanya biashara, ibariki. Una mtaji wako, peleka kwa kuhani aubariki kwanza. Atakapobariki, nenda kafungue biashara yako. Na kabla haujaenda kazini, mwambie Bwana, shusha neno la baraka juu yako. Kwa kumwomba Bwana, shusha neno la baraka. Nami najitamkia baraka huko napokwenda, ukawe ustawi, alafu unatoka unaenda. Kwa sababu aliyebarikiwa na mwenye baraka ndani yake huwa haangamii. Watakayemlaani watalaaniwa wao. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa kukutia wivu zaidi, Mungu akaona huyu mtu nimpe nani jina? Siri nimpe tu kabisa, ipe baraka tu kabisa, yani yeye tu. Yaani kuliko si Asumani, si Kiduka, Nyakwai. Akaona tu anyooshe jina ambalo huyu ni baraka Bwana. Yaani ni kuteseka. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naishia hapo jamani, sio kaninunia. Utasikia Kaka Kunkeke ndio jina la mtu. Sasa rafiki yangu unaitwa hivyo, kuna maendeleo hapo? Jina la mtu njoo uende. Sasa njoo uende, njoo ndio yeye, alafu uende ndo baba au babu nani? Njoo uende alafu uje. Majina matatu, full name. Kwa haraka haraka hapo huwezi kusema huyu mtu ana baraka za Mungu. Simama tuombe.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, siku ya leo, siku ya leo ninahama, ninahama kwenye laana, kwenye laana, ninazifuta laana zote, laana zote, ninazifuta laana zote kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema. Ya leo ninajitenga na laana zao, ninajitenga na mikosi yao. Baraka ya Mungu ikae juu yangu, baraka ya Mungu ikae juu yangu, baraka ya Mungu ikae juu yangu kwa jina la Yesu. Ninatamka maneno ya kujibariki, ninatamka maneno ya kujibariki kwa jina la Yesu. Kila laana inafutika, kila laana inafutika, kila laana inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii laana iliyowekwa njia panda, makaburini, mahala popote, futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikosi, futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Siku ya leo, siku ya leo, baraka ya Mungu inakaa juu yangu, baraka ya Mungu inakaa juu yangu, inakaa juu yangu, inakaa juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Bwana amesema ataiamuru baraka ije juu yangu, ije juu yangu, ije juu yangu. Inakuja leo juu ya maisha yangu. Baraka ya Mungu inakuja leo juu ya maisha yangu, inakuja leo juu ya nyumba yangu, juu ya watoto wangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya elimu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yote ya laana yaliyoandikwa mahala popote ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote ya laana ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta nyumbani kwangu, ninayafuta kwenye ardhi yangu, ninayafuta, ninayafuta kwenye huduma yangu, ninayafuta, ninayafuta kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu, ninayafuta kwa watoto wangu, ninayafuta kwenye biashara yangu, ninayafuta, ninayafuta kwenye ofisi yangu kwa damu ya Yesu, ninayafuta, ninayafuta maneno yote yaliyonenwa na mababu, maneno ya laana ninayafuta. Kila neno alilonena adui ninalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta, ninafuta, ninafuta laana zote, laana zote. Hebu futa laana zote, futa laana zote, maana ni saa ya baraka ya Mungu kuja juu yako. Miliki baraka ya Bwana, baraka ya Bwana aliyokuumbia Bwana juu yako. Hebu miliki tena siku ya leo. Bwana alikubariki toka kuumbwa kwako. Hiyo baraka imefunikwa na mashetani, imefunikwa na mashetani, imefunikwa ndio kwa kafara zao, imefunikwa ndio kwa giza lao, imefunikwa ndio kwa maneno yao ya laana. Hebu futa ndio, futa ndio, futa ndio, futa maneno ya laana, futa laana, futa kila laana. Hiyo laana ndio inayotafuna biashara yako, hiyo laana ndio inayotafuna kazi yako. Futa ndio kwa sauti, inua sauti yako, futa, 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 futa ndio. Ninafuta laana iliyokaa juu yangu, nafuta laana iliyokaa kwenye biashara yangu, nafuta laana iliyokaa kazini kwangu, ninafuta leo kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu ikanene mema, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene ndio. Baraka ya Mungu inakuja juu yangu, maana Bwana amesema utaiamuru baraka yako ije.
Juu yangu, na wakasema nimeweka baraka na laana mbele yenu, nanyi chagueni baraka. Nasi Bwana jioni ya leo tunachagua neno baraka, tunachagua baraka mbele yetu. Bwana, baraka hii ikasimame ndani yetu, ikasimame juu ya maisha yetu, ikasimame kwenye kazi zetu. Baraka yako Bwana ikasimame, ikasimame, ikasimame. Ninachagua baraka yako, ninachagua baraka yako, ninachagua baraka yako ikasimame ndani ya kanisa, ikasimame ndani ya watoto wangu, ikasimame ndani ya ndoa yangu, ikasimame kwenye masomo, ikasimame ndio kwa watu wako. Baraka yako Bwana ndio inayostawisha, hiyo baraka inastawisha, hiyo baraka inaleta afya, hiyo baraka inaleta ongezeko, hiyo baraka inaleta kufanikiwa, hiyo baraka inaleta mafanikio. Nataka kuona watu ambao wanafuta laana kwa kishindo. Laana zote ninazifuta, ndio laana zote ninazifuta, ndio nazifuta laana zote, futa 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 laana zote, ninafuta laana zote kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyosimama juu ya maisha yangu inasababisha ukame, inasababisha masikini, futa ndio, futa ndio. Yawezekana kuna laana ndani ya uzao wa tumbo lako, kuna laana kwenye viuno vyako, kuna laana ndio kwenye maisha yako, kuna laana ndio kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Nataka kuona watu wanafuta, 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 wanafuta laana, futika, futika laana, futika, futika kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa ndio, futa ndio, futa ndio, futa ndio. Ninaifuta laana iliyosimama kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, laana za mababu, laana za wachawi, laana za mashetani. Futa, futa ndio, futa ndio. Nataka kusikia sauti yako. Futa, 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 futa. Raba sakarebokeye. Ninafuta laana zote za mapepo, laana zote za wanadamu walizoweka njia panda, walizoweka mahala popote. Laana za wanadamu ndani ya vinywa vya mapepo, vinywa vya majini, vinywa vya wachawi, vinywa vya mashetani, nafuta leo kwa damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu inayonena mema. Achilia, achilia hiyo damu, mimina hiyo damu. Hiyo ni damu ya kunyunyiza, inayo mema kuliko damu zote za makafara.
Na Mungu inakaa juu yangu. Yawezekana biashara yako ni kame kwa sababu laana imekaa, kwa sababu laana imekaa juu ya biashara yako. Futa, futa ndio, futa ndio. Yawezekana kazi yako, ofisi yako, watoto wako hawafanikiwi kwa sababu laana imekaa juu yao. Hebu futa leo, unayo mamlaka, unao uwezo wa kufuta. Nataka kuona watu wanaomba kinabii kwa ujasiri ndani yao. Rabasekeria bokaya, ninafuta, ninafuta ndio, nenda kinyume, nenda kinyume, ninafuta ndio, ninakwenda kinyume na laana zao, nakwenda kinyume na kafara zao. Kila neno la laana lililosema njia panda makaburini, lililosema baharini, ninafuta ndio maneno yote yaliyokaa visiwani, yaliyokaa mahala popote, rabakaya, futa, futika, futika ndio, laana futika, hii ni damu ya Yesu, futika ndio, hii ni damu ya Yesu. Laana, laana inaleta mikosi, laana inaleta magonjwa, laana inaleta masikini, laana inaleta ubovu wa maisha, laana inaleta kukataliwa. Futa, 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 futa. Laana inaleta maovu, futa ndio, futa ndio, futa ndio. Laana inaleta kutokutii, futa ndio, futa ndio. Leo baraka ya Mungu inakaa juu yako, baraka ya Mungu inakaa juu yako. Sema nafuta laana zote juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, futa, nafuta ndio laana zote juu ya ndoa yangu, juu ya masomo yangu, ninafuta laana zote juu ya watoto wangu, nafuta ndio ndani ya mashamba yangu, nafuta ndio ndani ya nyumba yangu, nafuta ndio ndani ya viwanja vyangu. Laana, laana ya mashetani, futika ndio, laana ya aina yoyote, maadamu inaita laana, futa, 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 futa. Rabasakareboseke, damu ya Yesu inanena ndio, wakifuta ndio, wakifuta ndio, futa, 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 futa. Leo hatutaki kuwa ndani ya laana, hatutaki kuishi ndani ya laana, tunafuta laana zote. Baraka ya Mungu inakaa juu yangu, baraka ya Mungu inakaa juu yangu. Mungu alipokuumba alikubariki wewe, lakini siku za leo unatembea ukiwa masikini, unatembea ukiwa mkame, unatembea ukiwa huna uzao mwingi. Rabasekerebosaka, yawezekana ufanikiwi kwa sababu baraka ya Mungu haiko juu yako. Hiyo ni laana inazuia. Hebu ifute hiyo laana, ifute hiyo laana inayozuia, ifute. Leo ni mwisho wa laana zao, leo ni mwisho wa laana zao, leo ni mwisho wa mikosi yao. Rabaseke, iwe ni laana ya kafara, laana ya maneno, laana ya uzinzi, futa ndio. Rabaseke rebosaka, iwe ni laana.
Rabaseke, anasubiri useme ili yeye afanye, anasubiri useme ili damu yake imiminike. Rabaseke tu, futa ndio, futa ndio, laana mikosi, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu kwa jina la Yesu. Laana futika, futika ndio, baraka ya Mungu inakaa juu yangu, baraka za Mungu zinakaa juu yako, zinakaa juu yako. Inawezekana hauoni maendeleo kwa sababu ya hiyo laana, hebu ifute leo, alafu baraka ya Mungu inashuka juu yako. Maandiko nasema Bwana ataiamuru baraka yako ije juu yako, ije juu yako, ije juu yako. Rabaseke, baada ya laana kuondoka, baraka ya Mungu inakuja juu yako, inakaa juu yako. Hii ni saa kumiliki baraka yako, ni saa kumiliki baraka yako. Ndio laana zao ninafuta, ndio rebose kerebosaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inamiminika ndani yangu, damu ya Yesu inamiminika kwenye ardhi yangu, damu ya Yesu inashuka, ndio inashuka, ndio kwenye mifugo yangu, damu ya Yesu inashuka kwenye mifugo yangu. Rabaseke rebosaka, damu ya Yesu inashuka ndani ya kanisa, laana zote zinaondoka. Damu ya Yesu inashuka ndani ya viungo vyetu, laana zote zinaondoka. Damu ya Yesu inashuka kwenye nyumba zetu, kwenye maeneo yetu, kwenye ofisi zetu, kwenye kazi zetu. Rabasekerebosaka, damu ya Yesu inashuka ndio kwenye biashara zetu, inashuka ndio kwenye kazi ya mikono yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unapofuta laana, baraka ya Mungu inakuja juu yako, inakuja, inakuja ndio maana Bwana yuko hapa kuiamuru baraka ije juu yako. Bwana majeshi yuko hapa kuamuru baraka ije juu yako, inakuja juu yako. Watu wanaofuta kwa ujasiri, baraka ya Mungu iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako. Bwana anasubiri ufute ili akubariki, anasubiri ufute laana hiyo ili akubariki. Hebu futa kwa bidii, futa, futa, futa ndio, futa ndio, ninafuta ndio, ninafuta ndio, ninafuta ndio. Laana futika, futika, futika kwa jina la Yesu. Futika, futika ndio. Inua sauti yako, inua sauti yako, futa, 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 futa.
Ninafuta, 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 futa ndio, futa ndio, futa ndio. Rabaseketerebosaka, laana ondoka ndani yangu. Bwana ameahidi atanibariki, naye ndiye aliyenibariki. Leo ninarejea ndani ya baraka zangu, narejea ndani ya baraka zangu, maana ni saa ya kumiliki baraka yangu, ni saa ya kumiliki baraka zangu. Rabasekerebosaka. Rebosekete, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Nataka kuona makamanda wanaomba kwa bidii. Rabaseke rebosaka raba nderebosaka rabasekete. Ninafuta ndio, nafuta, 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 nafuta laana zao, nafuta laana zao, hazitanipata tena, maana ni saa yangu ya kuwa na baraka ya Bwana, ni saa yangu ya kuwa na baraka ya Yesu, ni saa yangu ya kuwa na baraka za mbinguni, ni saa yangu ya kushukiwa na baraka. Baraka ya Bwana inashuka juu yako, maana Bwana ataiamuru ije juu yako, ataiamuru ije juu yako, ataiamuru ije juu yako. Bwana ataiamuru ije juu yako. Baraka yake anaiamuru ndani ya mtu ambaye hana laana. Futa laana, rabaseke, anasubiri fute laana, futa laana, hiyo ni ya maneno, hiyo ni laana yoyote ile, wamelaani kwa namna yoyote. Inafutika, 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 ndio, inafutika, ndio, inafutika, ndio, inafutika,
Inafutika, inaondoka ndio. Walilaani wakiwa wamekaa kikundi, wakatuma laana ya maneno juu yako, wakatuma laana ya uchawi, wakatuma laana ya maneno fulani. Leo inafutika, inafutika, maana mwiko damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inanena mema ndio, inanena mema ndio, inanena mema ndio. Laana ondoka, ondoka, ondoka. Hii ni saa ya kumiliki baraka ya Bwana. Ninamiliki ndio, ninamiliki ndio baraka yangu, namiliki ndio. Hebu anza kumiliki, anza kumiliki kwa ujasiri, miliki, miliki, miliki ndio. Naona kuna watu wanamiliki, naona kuna watu wanamiliki. Anayeweka bidii ndio anayemiliki.
Sema nabariki kazi yangu, nabariki maisha yangu, nabariki chochote ambacho nakifuatilia, nabariki chochote kile ambacho ninacho. Bariki ndio, bariki ndio, bariki ndio, bariki kazi yako, bariki ndio, bariki ndio, bariki kazi yako unayoiendea au kazi ulionayo, bariki biashara yako ulionayo au unayoiendea, bariki ndio, bariki ndio, bariki pesa yako, bariki uchumi wako. Tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka. Rabaseke,
Nabariki biashara yangu, nabariki ofisi yangu, nabariki mshahara wangu, nabariki uchumi wangu, nabariki huduma yangu, nabariki familia yangu, nabariki kanisa, nabariki Shinyanga, nabariki Tanzania, nabariki mikoa yote, Rabaseke, nabariki mikoa yote, nabariki Tanzania, nabariki ulimwengu wote, Rabaseke, mataifa yote yanabarikiwa. Mahala baraka ilipo pana afya, pana uzima. Bariki, bariki ndio, bariki ndio, Rabaseke rebosaka, hebu bariki ndio, achilia baraka ndio, achilia baraka ndio, Rabaseke, natamka baraka, natamka baraka. Inua sauti yako, bado sioni watu wakiomba, wakitamka baraka juu ya maisha yao, sijaona bado. Inua sauti yako, Rabaseke, ninabariki ndio, ninabariki uchumi wangu, hautakuwa mdogo tena, ninabariki kazi yangu, haitakuwa ndogo tena, nabariki biashara yangu, haitakuwa dhaifu tena, haitakuwa ndogo tena, sitarudi nyuma kamwe, nitasonga mbele ili nikawashangaze wanadamu kwa baraka yako Bwana, nikawashangaze watu kwa baraka yako Bwana. Naachilia baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu, natamka baraka kwenye ndoa yangu, natamka baraka kwenye biashara yangu, natamka baraka kwenye mifugo yangu, ndio natamka leo, natamka leo. Wao walitamka laana, lakini mimi natengua maneno yao kwa kunena baraka. Natamka baraka, natamka baraka. Kuna watu sahihi wanapokea baraka, maana mkono wa Mungu uko juu yako. Ataiamuru baraka ije juu yako. Ni saa yako sasa. Wale walio tayari wanakwenda kubarikiwa leo, wanabarikiwa leo, maana baraka ya Mungu iko juu yako. Bwana ataiamuru ije juu yako, ije kwenye malango yako. Rabaseke, hiyo baraka ikasimame kwenye kazi yako, ikasimame kwenye ndoa yako, ikasimame kwenye masomo yako. Hiyo baraka ya Bwana, hiyo baraka ya Bwana, hiyo baraka ya Bwana, hiyo baraka ya Bwana iko juu yako sahihi, iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako. Rabaseke rebosaka, laana hauna nafasi tena, laana hauna nafasi tena, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena, laana hauna nafasi tena. Raba rebosekete, vyombo vyangu vinabarikiwa, watoto wangu wanabarikiwa, mifugo yangu inabarikiwa, huduma yangu inabarikiwa, kanisa la Bwana inabarikiwa, watu wote wanabarikiwa, familia yangu inabarikiwa, elimu yangu inabarikiwa, masomo yangu yanabarikiwa. Raba reboseke rebosaka, baraka ya Mungu inashuka ndio, inashuka ndio, inashuka ndio, inashuka ndio, inashuka juu yako, inashuka juu yako. Unapokataa laana, baraka ya Mungu inakaa juu yako. Unapofuta laana, baraka ya Mungu inakaa juu yako. Unapofuta kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii ndio, kwa bidii ndio, kwa bidii ndio, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, inaondoka ndani yako, inaondoka ndani yako, inaondoka ndani yako kwa jina la Yesu, inaondoka ndani yako kwa jina la Yesu. Laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka, laana inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. Laana ondoka, ondoka leo. Hao watu wanabarikiwa, hao watu wanabarikiwa, maana ni saa ya baraka yao, ni saa ya baraka, ni saa ya baraka, ni saa ya baraka kuwa juu yao, ni saa ya baraka kuwa juu ya watoto wako, ni saa ya baraka kuwa juu ya kazi yako, ni saa ya baraka kuwa juu ya mwili wako, ni saa ya baraka kuwa juu ya ndoa yako, ni saa ya baraka kuwa juu ya biashara yako, ni saa ya baraka kuwa ndani ya familia yako, ni saa ya baraka, ni saa ya baraka, ni saa ya baraka, ni saa ya baraka. Rabaseke, nimebarikiwa, ninajibariki leo kwa maneno ya kinywa changu, najibariki leo kwa damu ya Yesu. Natamka baraka juu ya maisha yangu, natamka baraka juu ya kanisa la Bwana, natamka baraka juu ya watumishi wote, natamka baraka juu ya manabii wote, juu ya mitume wote, wainjilisti, wachungaji na walimu, natamka baraka juu yao ili wakastawi, natamka baraka ili wakaongezeke, natamka baraka ili wakaongezeke, natamka baraka juu ya makanisa yote ya kweli, natamka baraka ili wakastawi kwa jina la Yesu. Natamka baraka kwa watu wa Shinyanga, natamka baraka kwa watu wa Tanzania, natamka baraka kwa mataifa yote. Rabasekerebosaka, natamka baraka ndani ya familia ya mtu huyu, natamka baraka juu ya masomo yao, natamka baraka juu ya kazi yao, natamka baraka juu ya biashara yako, natamka baraka, natamka baraka juu ya ofisi yako, natamka baraka juu ya cheo chako, natamka baraka ndani ya fedha yako, natamka baraka ndani ya uchumi.
Wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 ndio, pokea, ndio, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, ndio. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, ndio, wanapokea, ndio. Hautaondoka hapo ukiwa umelaaniwa, hautaondoka tena na laana hapa, hautaondoka kamwe na laana. Biashara yako imepokea, ndio, baraka za Mungu. Kazi yako, ofisi yako imepokea baraka za Mungu. Hautaondoka mtupu, bali baraka ya Mungu imekutangulia, imetangulia kwenye kazi yako, imetangulia kwenye ofisi yako, imetangulia kwenye biashara yako. Baraka ya Mungu imetangulia, ndio, imetangulia, ndio, imetangulia, ndio, kwa jina la Yesu.
Za wachawi, laana zote za kiukoo zimefutika, zimefutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo mimi nimebarikiwa. Kuanzia leo mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu tumebarikiwa. Kuanzia leo mimi na kazi yangu, mimi na watoto wangu, mimi na ndugu zangu, mimi na biashara yangu, mimi na masomo yangu, tumebarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, mimi na nyumba yangu, mimi na mtaa wangu, mimi na kazi yangu, mimi na mkoa wangu, mimi na kitongoji changu, tumebarikiwa, tumebarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana haipo ndani yangu, laana haipo ndani yangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo nitastawi, nitaongezeka, nitafanikiwa, kwa maana baraka ya Mungu iko juu yangu, iko juu yangu. Sitalaaniwa tena, bali nimebarikiwa, bali nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Laana zote hazina nafasi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu. Laana zote hazina nafasi kwenye kazi yangu, kwenye mifugo yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye mashamba yangu, kwenye viwanja vyangu, kwenye elimu yangu, hazina nafasi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Ninataka tumshangilie Bwana kwa sauti kana kwamba ni sawa na watu waliopokea baraka ya Mungu. Amen. Amen. Nataka umshangilie Bwana ukiinua mikono yako juu. Haleluya. Haleluya. 1, 2, 3. Mshangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Yes, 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 yes. Tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. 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 Imekuwa.